Naam, mtazamaji, uhali gani hapo ulipo? Karibu katika chaneli yetu ya Nyikani TV Africa na vipindi vinavyoendelea hapa na pale. Kwa kweli tunakushukuru wewe kwa kuendelea kusubscribe, kulike pamoja na kutoa maoni yako. Kwa Kiingereza wanaita kulu comment. Leo nimeona tuzungumze jambo moja ambalo limetokea hivi jana. Ni tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2025. Ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho kwa Chama cha Mapinduzi ama wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuchukua na kurejesha fomu za kuwania nafasi ya ubunge pamoja na udiwani huko katika jimbo la Ruangwa, jimbo linaloongozwa na Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Jana kumekuwa na gumzo kweli kweli mitandaoni baada ya kupata taarifa kwamba Majaliwa kwa sasa ameona isiwe tabu, kaachia ubunge, yani kaachia nafasi ya ubunge, hatogombea tena baada ya kutumikia kwa miaka 15 sasa. Lakini maoni yamekuwa ni mengi, yamekuwa mengi kweli kweli, na kila mmoja ana mtazamo wake, huku watu wakiunganisha doti, na swali kubwa likiwa je, ni kweli Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameachia ubunge kwa hiari yake? Hili ndilo swali lililo kubwa, lakini baadhi wanaunganisha doti kwa kusema kwamba huenda si matakwa yake, kwa sababu yako matukio matatu ambayo yanaunganishwa. Tukio la kwanza, hivi karibuni Mheshimiwa Majaliwa alisikika akiwa jimboni kwake akiwachangisha wananchi fedha za kumwomba Mheshimiwa Rais akachukue fomu ya kugombea urais. Yaani kachangia fedha ama wana Ruangwa walichangia fedha kwa ajili ya kwenda eti rais akachukue fomu. Unajiuliza, fomu gani? Kwa ajili ya nini? Anachukua na nani? Wakati alishatangazwa tayari na chama chake kwamba ndiye mgombea pekee wa nafasi ya urais. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili linalounganishwa na kutolewa maoni ni jambo la kumsikia Majaliwa akiwa bungeni akieleza kwamba yeye bado yupo sana, yaani ataenda kugombea ubunge katika jimbo la Ruangwa. Nini kimetokea? Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni suala la Majaliwa, yani waziri mkuu kupelekewa naibu waziri mkuu Doto Biteko. Kwa baadhi wanahoji kwamba je, huenda Majaliwa mazingira ya sasa ya siasa yalikuwa hayamuhitaji. Lakini jana akiwa katika ofisi ya CCM huko Ruangwa akizungumza na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakiwepo wale ambao walikuwa wamejitokeza kwenda kuchukua nafasi ya mafomu ya kugombea ubunge, akiwatakia kila la heri, huku akisema mambo yote yanapangwa na Mungu, jambo lolote linakuja kutokana na wakati wenyewe, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga. Huyo ni Kassim Majaliwa ambaye ameamua kuachia ubunge, lakini sababu akizitoa kwamba ni wakati tu umeamua kuwa hivyo, lakini pia ni kwamba anawatakia kila laheri wale wote ambao wamechukua fomu, na yule ambaye atakuwa mbunge aendelee kuonyesha mshikamano kwa wanarwangwa wengine. Mtazamaji, nimesema swali linabaki kwamba je, ni hiari yake Majaliwa Kassim Majaliwa kuachia nafasi ya ubunge? Ikumbukwe hakuna kazi rahisi kwa nchi ya Tanzania kwa sasa kama ubunge ama udiwani. Nasisitiza kwa kusema kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania hakuna kazi rahisi kama ubunge pamoja na udiwani kwa nchi yetu ya Tanzania. Ndiyo maana hata walioteuliwa na Mheshimiwa Rais kumsaidia kazi katika nafasi ya ukuu wa wilaya, ukurugenzi, ukuu wa mikoa, au katibu mkuu, unaibu katibu mkuu na vingine, na wasomi kadhaa wanaacha shughuli hizo, lakini wanaenda kuwa wabunge ili wakaende wakatumikie kwa namna moja ama nyingine, kama inavyosemekana kwamba ni kutumikia. Lakini kwenye ubunge na udiwani kwa sasa hakuna utumishi. Huko kuna neema tu, na wana uhakika baada ya miaka 5 anachukua cha kwake. Lakini katikati hapo kuna marupurupu mengi. Shime wa Tanzania kwa sasa, ikitokea nafasi ya kuwania nafasi yoyote ya kisiasa, hususan ubunge na udiwani, jitokezeni kwa wingi, kwa sababu hakuna kazi rahisi kwa sasa na ya kupatia mtaji kama ubunge ama udiwani. Lakini Kassim Majaliwa ameamua kuachia ubunge. Unaona nini mbele yako? Na tukumbuke umri wa Kassim Majaliwa nadhani kama miaka 64 tu. Je, anaenda kupewa kazi gani nyingine baada ya kuachia ubunge? Maana yake ubunge ukikoma na uwaziri mkuu umekoma. Mtazamaji, nini maoni yako katika jambo hili la waziri mkuu kutangaza kwamba hatogombea tena ubunge katika jimbo la Ruangwa huko katika mkoa wa Lindi? Inatafakarisha, lakini nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako katika comment selection hapa hapa Nyikani TV Africa. Ila nakukumbusha kwamba yako mambo mawili. Jambo la kwanza, hakuna kazi rahisi Tanzania yenye manufaa kama udiwani na ubunge. Jambo la pili, swali linabaki, je, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ameachia ubunge kwa hiari yake ama kuna jambo lingine nyuma ya pazia? Mtazamaji, unayo nafasi nawe ya kutoa maoni yako kuhusiana na jambo hili. Karibu.